Tell me everything, kila kitu, nieleze kila kitu kuhusiana na mahusiano yako. Are you happy? If you're not happy, why? And what do you want kutoka katika Lovey Dovey kufanyia usiku wa leo? Uwe challenges, furaha, wanapitia maumivu, like there's a lot of things going on. And wanasayansi wanasema ukiresearch into love, sex inaweza ikawa ni sababu kubwa ya mahusiano mengi kuharibika. Na kwenye mahusiano tunafundishwa to have a good and a better sex kwa ajili ya kuweka mahusiano yako yawe sawa. Lakini guys, sometimes unaweza ukawa very good at everything na still mahusiano yako yakawa yako sawa. It means labda Mwenyezi Mungu hajapanga uwe na huyo mtu ambaye unataka kuwa naye. So good relationship ina vitu vingi. Good relationship just doesn't happen at one night. Like haitokei tu overnight imekuwa nzuri. Good relationships don't happen overnight, guys, and they take commitment. Lazima uwe committed kwenye hayo mahusiano, lazima ujizatiti hasa, lazima uwe na moyo kila siku. Like I've been saying this, guys, a lot, wa kusamehe, and most of all lazima uwe na effort, lazima uwe na nguvu zaidi katika mahusiano yako kwa ajili ya kuhakikisha anakaa sawa. When I'm saying nguvu zaidi, it doesn't mean utumie nguvu ili relationship iende, no, lakini inabidi utumie nguvu ile ile ambayo ya kujitoa kwenye vitu ili relationship iende. Though unaweza ukafanya hivyo like ukaonekana you're just doing, yani you're doing too much. Do you guys understand? So it is just like that. So iko hivi. Kwenye relationship lazima ujifunze kukabiliana na vitu vingi. Ndio maana I said kuna tips and tricks kwenye Lovey Dovey. Tonight I'm gonna give you guys tips on how to build, jinsi ambavyo unatengeneza bond nzuri na partner wako. Mwanzo mahusiano ya I mean relationship mwanzo first inakuwa nzuri, inakuwa very very good. You guys know that, right? And then mnaanza kukorofishana maudhi hapa na pale, and then mnakaa sawa. So after that kuna kupatana na kugombana kwingi, lakini once ukimjua your partner and once ukijua how to build a better connection and that kind of bond with your partner, inaweza ikakusaidia. Relationship ina love and romance. Kumpenda mtu sio kitu rahisi. Loving, falling in love is the easy part as well. Sometimes rahisi, saa nyingine sio kitu rahisi. Depends with the type of person ambaye unakuwa unampenda. Kuna challenges nyingi sana hasa kwa couples. And challenge nyingi zinakuja kwa sababu wengi hawachochei ule moto wa mapenzi. Do you guys understand? When it comes to relationship, from time to time lazima iwe and cultivate the mature ile inakuwa ina happen. And trusting love, kuamini kwenye mapenzi ni kitu ambacho kinaweza kukufanya mahusiano yako pia yaende muda mrefu.
Lovey Dovey.